Wesu. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika kutoka Washington DC, na sasa nimpishe Mary Mgawe kutuarifu yaliyojiri katika habari mbalimbali duniani leo.
Viongozi wa Somalia wametangaza kwamba wamefikia makubaliano kukamilisha uchaguzi wa bunge ifikapo Februari 25 baada ya kucheleweshwa mara kadhaa, hatua iliyotishia uthabiti wa nchi hiyo iliyo na matatizo. Makubaliano hayo yamefikiwa baada ya siku kadhaa za mazungumzo yaliyosimamiwa na Waziri Mkuu Mohamed Hussein Roble na viongozi wa serikali ili kujaribu kupunguza mivutano mikubwa ya kisiasa. Roble na Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed maarufu kama Farmajo wamekuwa wakitofautiana kwa muda mrefu kuhusu uchaguzi uliocheleweshwa, huku ugomvi wao ukihofiwa unaweza kuzusha ghasia. Jumuiya ya kimataifa ilionyesha wasiwasi wake kwa taifa hilo lililoko pembe ya Africa wakati likiendelea kupambana na waasi wanamgambo wa Al-Shabaab. Rais wa Russia Vladimir Putin amesema Jumatatu jeshi linaloongozwa na Moscow limepelekwa kupambana na ghasia ya Kazakhstan litabakia katika taifa hilo la Asia ya Kati kwa muda mfupi uliopangwa. Putin ameziita ghasia za Kazakhstan kuwa ni shambulizi katika nchi na uchokozi unaoongozwa kutoka nje. Akizungumzia Jumatatu katika mkutano wa hali ya juu kwa njia ya mtandao wa masuala ya usalama kutoka jumuiya ya CSTO, muungano wa kijeshi kutoka nchi sita za zamani za Umoja wa Soviet, Putin alisema matukio huko Kazakhstan sio ya kwanza na sio jaribio la mwisho la kuingiliwa masuala ya ndani ya nchi zao kutoka nje. Maafisa wamesema takriban watu 8,000 walikamatwa na polisi wakati wa maandamano yaliyobadilika na kuwa ghasia wiki iliyopita, yaliyoonekana mabaya kuwahi kutokea katika taifa hilo la Soviet tangu kupata uhuru wake miaka 3 iliyopita. Iran bado iko mbali kuitambua rasmi Taliban kama serikali ya nchi jirani ya Afghanistan, wizara yake ya mambo ya nje imesema baada ya kukutana na kundi hilo mjini Tehran. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Iran, Said Khatibzadeh, amesema mazungumzo ya ngazi ya juu ya Jumapili na wawakilishi wa Taliban yalikuwa chanya, lakini Iran bado haiko katika nafasi ya kuitambua Taliban. Hali ya Afghanistan ya sasa ni wasiwasi mkubwa kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, na ujumbe uliotembelea Afghanistan ulikuwa unahusu wasiwasi huu, uliongeza kusema katika mkutano na waandishi wa habari Jumatatu. Mawaziri wakuu wawili wa zamani wa Israel walifika katika mahakama ya Tel Aviv Jumatatu wakati kesi ya Benjamin Netanyahu kuhusu kashfa dhidi ya Ehud Olmert ilipokuwa inaanza. Netanyahu, mkewe Sara na mtoto wake mkubwa wa kiume Yair walifika katika mahakama mjini Tel Aviv kwa ajili ya kuanza kwa kesi hiyo dhidi ya Olmert aliyemtangulia kama waziri mkuu wa Israel wa Netanyahu. Netanyahu alitishia kumshitaki Olmert kwa maelezo yake aliyoyatoa mwaka jana baada ya matokeo ya uchaguzi mkuu wa Israel mwaka 2021 na wakati Netanyahu alipokataa kujiuzuru wakati kesi ya rushwa, kutokuwa na uaminifu na kupokea hongo. Katika mahojiano na vyombo vya habari vya Israel, Olmert alitoa ukosoaji kwa upande wa Netanyahu akisema kuwa kinachoweza kurekebishwa ni ugonjwa wa akili wa waziri mkuu, mke wake na mwanaye.